Hello, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi jikoni kwangu tunaenda kuangalia ni vipi tunatengeneza barafu za ubuyu ambazo ni laini sana wakati wa kula na pia ni rahisi sana kutengeneza, na kwa mfanya biashara pia anaweza akatumia resipi hii akiwa ataongeza kiasi cha viwango nilivyotumia. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa hujanifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Na kama unavyoona hapo basi, kwa mahitaji yetu ya leo nimepima ubuyu kiasi cha vikombe vitatu na nimetumia vile vikombe vya rice cooker. Pia utahitaji na sukari robo, ama unaweza ukapima kikombe kimoja cha chai. Na pia utahitaji na arki ya strawberry, unaweza ukatumia arki yoyote ile unayoitaka. Inaweza kuwa arki ya Vimto au Potesa au yoyote ile. Na pia utahitaji na vifuko ambavyo utakavyofungia barafu zako, au pia unaweza ukatumia vikombe. Na kwa kuendelea na resipi yetu basi, utateleka sufuria yako jikoni na baada ya hapo utaendelea na kuweka mabuyu yako, kisha utafuatilia na kuweka maji nusu lita. Na baada ya kuweka maji yako nusu lita, wacha ubuyu wako utokote mpaka utakapojiachia wote katika sufuria. Na uhakikishe kuwa uko hapo jikoni kwako, kwa sababu ubuyu una tabia wa kutokota mpaka na kumwagika. Ukoroge ubuyu wako ili usipate kumwagika. Na kama unavyoona hapo basi, ubuyu wako ukishaanza kutokota, utachukua ile sukari yako na utaweka kiasi cha robo kikombe. Na baada ya kuweka sukari yako basi, changanya vizuri na uache mchanganyiko wako uendelee tena kutokota kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Yaani ukifuatilia njia hii utapata barafu nzuri sana na tamu sana. Na ukishaona basi hapo ubuyu wako umetokota vizuri, utaona konde zote zimejiachia na rojo lote linakuwa limebakia kwenye sufuria. Zima jiko lako na uache ubuyu wako upate kupoa kiasi cha dakika 10 mpaka 15. Na punde tu ubuyu wako unapoanza kupoa, chuja ubuyu wako na kisha baada ya hapo tutaendelea na hatua inayofuata. Na kama unavyoona umetokota vizuri mpaka konde zote zimekwisha ubuyu. Na baada ya kuchuja ubuyu wako, changanya vizuri kisha fuatilia na kuweka ile sukari iliyobakia. Na baada ya kuweka sukari yako iliyobakia, fuatilia na kuweka arki yoyote ulionayo. Mie nimeweka arki ya strawberry, utapima kiasi cha vifuniko viwili. Na baada ya kuweka arki yako ya strawberry au yoyote ile, utafuatilia na kuweka rangi. Samahani, rangi sikuionyesha wakati wa kutaja mahitaji. Na baada ya hapo basi, changanya vizuri na uhakikishe kuwa unakoroga vizuri sana. Yaani resipi hii ni nzuri sana pia kwa mfanyabiashara anaweza akatumia resipi hii, unapata faida nzuri sana, haina mahitaji mengi kama unavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo, wacha mchanganyiko wako mpaka upoe.
Na baada ya juisi yako ya ubuyu kupoa vizuri, chukua vifuko vyako na uanze kufunga barafu zako. Na uhakikishe kuwa mchanganyiko wako unapoa vizuri sana, ndio mfuko wako usiweze kuyeyuka au kupasuka wakati unapoweka juisi yako ya ubuyu. Na baada ya kuweka katika vifuko vyako kama hivyo, unaweza ukafunga kwa juu au unaweza ukatumia mshumaa kwa kuchomea au unaweza ukatumia ile mashini. Lakini mimi ninapenda sana kuvifunga kwa vifundo kwa juu kwa sababu inakuwa rahisi sana, haiwezi kupasuka ikiwa ndani ya freezer. Basi hapo utaendelea na kutengeneza barafu zako zote hivyo hivyo mpaka utakapomaliza juisi zako zote. Kama unavyoona haina kazi kabisa, unaweka tu juisi yako na kwa juu unafunga kifundo. Na baada ya kumaliza kutia juisi zako zote ndani ya vifuko, weka juisi zako katika freezer na uache juisi zako zipate kushika donge kiasi cha usiku mzima au kiasi cha masaa 6. Na baada ya masaa 6 au usiku mzima, barafu zako zinakuwa zipo tayari kuliwa. Na barafu hizi ni nzuri sana na ni laini kabisa na ni tamu na ni tamu sana ajabu. Jaribu na wewe resipi hii, unaweza ukatumia kwa biashara au ukala nyumbani na ukaenjoy na familia yako. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia komenti yako nzuri hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Na ikiwa hujani follow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Najla's Kitchen. Asanteni na kwaherini.